Kama wewe ni mwanafamilia wa Together Online, nadhani utakuwa unakumbuka moja kati ya stori ambayo jana tuweze kukudondoshea hapa, ambayo ilikuwa inamhusu Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kuachana, au sio? Tukaweza kukwambia kwamba jana ilifanyika sherehe kubwa kule Madale kwa kina Diamond kwa ajili au maalum kwa sababu Tanasha Donna Oketch kaweza kujitoa kwenye familia ya mama Diamond. Na kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kuzungumziwa pale ni kwamba mwanamke gani ambaye sasa hivi Diamond Platnumz anatakiwa kuwa naye, na tukakwambia kwamba mama Diamond Platnumz inavyosemekana ni kwamba alimpendekeza binti fulani hivi ambaye siku za nyuma alionekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambaye anatokea nchini Oman, kwamba yeye ndo anadate na Diamond, au sio? Lakini kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano na Tanasha Donna Oketch, kuna watu ambao walisema kwamba ni skendo tu, wanataka kumharibia Diamond, au sio? Lakini pia wanataka kumharibia Tanasha, labda wanataka kuvunja hilo penzi kwa kuleta skendo ambazo sio za kweli. Sasa kwa sasa hivi kwa vile Tanasha Donna Oketch kajitoa kwenye ile familia, mama Diamond Platnumz inavyosemekana ni kwamba alimchagua yule binti awe ndo mwanamke wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo zile skendo ambazo zilikuwa zinasemekana pale nyuma kumbe zilikuwa ni za kweli, kwamba Diamond Platnumz anatoka na mwanamke fulani hivi ambaye yupo huko nchini Oman, au sio? Sasa unaambiwa kwamba familia ya yule mwanamke kidogo iko vizuri, na mama Diamond Platnumz anahitaji mtoto wake achukue mwanamke kutoka katika familia ambayo iko vizuri. Manake familia isitegemee kwa kina Diamond, manake zote familia mbili ziwe zinajiweza. Hata watoto watakapozaliwa basi wawe katika ukoo fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli, au sio? Na vile vile mwanamke yule ambaye Diamond Platnumz anaenda kumchukua vile vile naye ana pesa zake, ana miradi zake mingi tu, ana biashara zake ambazo anazifanya. Sasa huyo ndo mwanamke ambaye mama Diamond Platnumz alimchagua jana kwenye hiyo sherehe ambayo ilikuwa inafanyika kule, kutokana na maneno ya wambea, au sio? Sasa leo kitu cha ajabu ambacho kimeweza kujitokeza tena kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Juma Lokole kuweza kuposti picha fulani vya mwanamke Mwarabu, alafu pale chini akaandika kwamba piga kelele moja kwake, piga kelele moja kwake. Mwanamke mwenyewe ndo huyo hapo. Sasa hii picha ambayo Juma Lokole kaweza kuiposti, design kama inafanana kabisa na ile picha ambayo pale awali ilionekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo watu walisema kwamba Diamond Platnumz anamchiti Tanasha Donna Oketch kwa kutoka na mwanamke ambaye yupo Oman. Lakini hizo skendo watu walisema kwamba ni za uongo. Diamond Platnumz kuna maadui wengi wapo nyuma yake wanataka kumharibia, au sio? Lakini ndo hiyo hiyo picha ambayo leo Juma Lokole, mmoja kati ya mtu ambaye yupo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, kaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Japokuwa pale chini ya kuandika kichochote ambacho kinahusiana na kwamba labda huyo mwanamke ndo asivyo anaenda kuziba pengo la Tanasha Donna Oketch kwa Diamond, lakini yeye alisema tu piga kelele moja kwake, kwa kiashiria kwamba yeye ndo MRITHI WA TANASHA Donna Oketch. Manake unaambiwa kwamba kuna maneno mengine ambayo mtu anaweza kaandika hayana haja kutafasiri sana kwa kutumia akili, au sio? Ya, unaangalia tu unasema mbona hapa anamaanisha hiki na hiki na hiki. So unajua tena wambea eh? Ya wambea wanasema kwamba wape tu picha caption wataweka wenyewe. Wape tu picha maandishi wataweka wenyewe. Kichwa cha habari wataweka wenyewe. Sasa pale chini kuna comment za watu nyingi sana ambazo watu wengi wameonekana kutiririka maneno tofauti tofauti baada ya huyo mwanamke kuonekana tena kwenye peji ya Juma Lokole. Na Juma Lokole akisha posti kitu ambacho design kama kina utatutata hivi, basi jua kiko moja kwa moja kina ukweli ndani yake. Na Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wana connection ya moja kwa moja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anajua kila kitu ambacho kinaendelea kwenye familia ya Diamond. Wapo watu ambao wanasema kwamba kwenye comment huku kuna mtu anasema kwamba nyoka ni nyoka tu, yani hata jivue gamba mara ngapi atabaki kuwa nyoka tu. Alafu akamtagi Zarina Hassan Zari Boss Lady kwamba Zarina Hassan jana aliandika ujumbe wake kwenye ukurasa wa Instagram ambapo aliweza kumjibu yani alijibu comment moja hivi kwa mtu ambaye alikuja kwa comment kwamba watu wanasema kwamba ukisharudiana na Diamond Platnumz basi Diamond atatulia, Zari fanya hima urudi kwa Diamond. Asa Zarina Hassan alipoona ile comment alikuja akaijibu na kusema kwamba nyoka ni nyoka tu, hata kama akijivua magamba mara ngapi atabaki kuwa nyoka tu. It means kwamba Diamond Platnumz asili yake haiwezi kubadilika, iko vile vile. Yani hata kama akiachana na huyu akija kwa huyu, yani atabaki vile vile, au sio? Kuna comment hii hapa nyingine anasema kwamba kumbe ndo huyu ambaye tulikuwa tunamsikia kila siku watu wanamsema, ikawa inasemekana ni skendo. Unaona eh?
Kwamba huyu hapa anadai kwamba kumbe ni kweli bwana, kumbe lisemalo lipo na kama alipo laja. Ndo huyu ambaye watu walikuwa wanasema ni skendo, kumbe kuna ukweli ndani yake. Kuna mwingine akasema kwamba da Juma leo umejua kweli kweli kunishtua. Kuna mwingine akasema kwamba Juma Lokole, mimi leo ngoja tu ninyamaze nikae kimya. Kuna mwingine akasema kwamba yani huyu ndo mrithi wa Tanasha Donna Oketch. Unaona kwamba kuna huyu hapa anashangaa kwamba da kumbe huyu ndo mrithi wa Tanasha Donna Oketch, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da ila kazuri. Kuna mwingine akasema kwamba da kumbe wa Oman, kumbe ni kweli. Kuna mwingine akasema kwamba da mimi ngoja nikae kimya. Unaona comment za watu ni nyingi sana ambazo wametiririka hapa na nyingi zinaonekana kama kustaajabu hivi kuona kwamba kumbe Diamond Platnumz kamwacha Tanasha Donna Oketch. Anaonekana tayari asivyo ana bang ana rolling town na mwanamke mwingine. Mtu ambapo design kama watu hawakutarajia hicho kitu kwa haraka haraka, au sio? Ya walitarajia labda akiachana naye Tanasha atakaa kwa kipindi fulani, lakini kwa sasa hivi tu skendo zinaonekana kabisa kuanza kuvuma kwamba Diamond Platnumz ana mwanamke mwingine ambaye anatokea nchini Oman, na kuna sherehe ambayo jana ilifanyika, mama Diamond Platnumz akawa amemchagua huyo mwanamke. Sasa ukirudi nyuma kidogo, baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuleta yale mambo mitandaoni kwamba bwana ampendi tena Diamond, ameshaachana nini, yani kuonesha zile dalili za kuachana. Kuna watu ambao walisema kwamba Tanasha Donna Oketch amemwacha Diamond Platnumz kutokana na kwamba yule video vixen ambaye alionekana kwenye wimbo wa Jeje ndo mtu ambaye kwa sasa hivi yupo na Diamond. Lakini watu pia wakaongezea na kusema kwamba yule video vixen bana ameonekana na Diamond Platnumz kule Marekani kwenye backstage ya ile show ambayo alikuwa anapiga Diamond kule Marekani, au sio? Sasa watu wakajiuliza, ina maana huyu video vixen ndo mtu ambaye amemfukuzisha Tanasha kwa Diamond, lakini kumbe yule video vixen bwana wala hata sio yeye ambaye yupo kwenye mahesabu. Na kuna moja kati ya interview ambayo aliweza kufanyiwa rafiki wa huyo video vixen, ambapo na yeye pia alikuwa ni video vixen kwenye ule wimbo wa Jeje, manake alitokea naye kama video vixen, lakini pia aliweza kufanyiwa interview na kuulizwa kwamba vipi bwana, yule rafiki yako ambaye mlikuwa wote kwenye kama ma video vixen kwenye wimbo wa Jeje, mnaonaje ukaribu wake pamoja na Diamond Platnumz? Huyu video vixen alisema kwamba ukaribu uliopo kati ya yule video vixen na Diamond Platnumz ni mkubwa mno, yani unakuta kila mara wapo pamoja na nini, kitu ambacho kiliashiria kabisa kwamba hapa kutakuwa na mapenzi yanaendelea kati yao. Yale ni maneno ya video vixen ambaye aliweza kufanyiwa interview moja na kituo kimoja cha habari. Ni rafiki wa yule video vixen ambaye anadaiwa kwamba anatoka na Diamond, au sio? Kwa hiyo watu design kama wapo njia panda hivi, je, ni video vixen wa wimbo wa Jeje au ndo huyu ambaye skendo za chini chini inasemekana kwamba atakuja atoke na Diamond Platnumz? Lakini kitu kikubwa ambacho hata mimi kimeniaminisha kwamba maybe lisemwalo lipo na kama halipo laja ni baada ya Juma Lokole kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, sio kwenye Insta story, kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimekuja kushangaza sana watu. E bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuweza kukuletea? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa ya Together Online. Ciao.